Ifikapo Januari mwakani, mkataba wa beki na nahodha wa Simba, Mohammed Hussein Zimbwe almaarufu TSHABALALA utabakiza miezi 6 kumalizika na hapo kanuni inamruhusu kufanya mazungumzo na hata kuingia makubaliano ya awali ya kujiunga na timu nyingine, na taarifa zinasema zipo ofa 3 zinamsikilizia. Mpango uliopo mezani kwa Simba ni kumpa mkataba mpya kabla msimu haujamalizika, ingawa upande wa mchezaji unaonekana hauna haraka ya kufanya jambo hilo, ambapo ni sawa hali ilivyo kwa kiungo mshambuliaji wa Yanga, Pacome zouzoua anayejatwa huko Msimbazi. Taarifa ambazo tunazo ni kwamba Zimbwe ana ofa 3 za maana ambazo zimetua mezani kwa mchezaji huyo ambazo zinaweza kuufanya mpango wa klabu yake kumbakisha kuwa mgumu, ikiwamo moja ya vigogo vya soka nchini vinavyotajwa vimekuwa vikimpigia hesabu kwa muda mrefu bila kumnasa. Ukiacha ofa hiyo ya hapa nyumbani, lakini chanzo cha kuaminika kutoka kwa mchezaji huyo ni kwamba kuna ofa 2 za klabu za nje ya nchi, moja ikiwa ya Algeria na nyingine ya Afrika Kusini. Ofa ya Afrika Kusini ni ya Kaizer Chiefs ambayo ilikuwa katika nafasi kubwa ya kumchukua beki huyo mwaka 2022, lakini walishindwana baada ya Simba kutenga fungu kubwa la dau la usajili zaidi ya lile ambalo wao waliliweka, wakati kwa ofa ya Algeria inatajwa klabu ya Kabylie kwa kocha wake wa zamani Benchika. Mchezaji anawasikilizia Simba, lakini hizo ofa zipo. Kaizer ndio wanaonekana kumhitaji zaidi kwa vile walianza kuvutiwa naye toka zamani na walikuwa na nafasi kubwa ya kumpata, alisema ndugu wa karibu wa Zimbwe alipozungumza nasi, huku meneja wa beki huyo Carlos Silvester akisema kwa sasa hakuna timu ambayo inaruhusiwa kufanya mazungumzo na beki wake kwa vile ni mchezaji halali wa Simba. Mohammed Hussein ni mchezaji wa Simba na kwa sasa hakuna chochote kipya. Mchezaji ana furaha katika timu yake na kama kuna chochote kitatokea, klabu itatolea ufafanuzi, alisema Silvester. Pacome kwenda Simba. SAFi Sports imedokezwa kwamba kama Yanga isipoamka usingizini, ijue kabisa itakula kwao baada ya staa wa timu Pacome kuwekewa mkakati mzito wa kumvusha upande wa pili Simba. Simba inaona kuna ugumu wa kumpata Fei Toto kwa sasa kutokana na aina ya mkataba aliyoingia na Azam, lakini hapo hapo wanaona kama wataweka nguvu, kuna nafasi ya kumchukua Pacome. Tayari mabosi wa Simba wameweka kambi kwa meneja wa kiungo huyo, Zambro Traore, ambaye pia ndio anayewamiliki mastaa watatu wa wekundu hao Ahoua, Karabu na Nouma. Japo Simba inafanya siri, lakini Safi inafahamu kwamba mpango mzima unasimamiwa na tajiri wa wekundu hao, Mo Dewji, ambaye ndiye aliyempa kazi Traore kumtafutia mastaa hao watatu waliokuja kuirudishia timu hiyo nguvu msimu huu. Yanga wao wanaendelea na mazungumzo na kiungo huyo wakiamini kwamba watafanikiwa kumshawishi. Je, unadhani ni muda wa Zimbwe kupata changamoto kwingine na vipi Pacome kwenda Simba? Tuandikie hapa.